E bwana, upande wa social media always unakuwaga unachanganya sana na unakuwa na mambo mengi sana ambayo ni hits na vitu vingi bwana vinakuwa vina happen kule, basi vinakuwa vinapata attention kubwa sana kutoka kwa mashabiki, kwa sababu ma celebrities wakubwa wanapoingia katika migogoro fulani au wanapokuwa wamevujishiwa baadhi ya vitu vyao always basi wanakuwa wanatamaki, na hapo ndipo ambapo mashabiki wanakuwa wanataka kujua vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea, na hii ndiyo ambayo imeweza kutokea bwana kutoka kwa celebrities wakubwa ambao hapo hapa Tanzania, na kila mmoja yupo katika sekta yake, lakini tu amefanikiwa kuwa famous kwa kiasi chake, na ndio maana amekuwa na kibangala fulani hivi cha watu ambao amekuwa akimfuatilia kiundani zaidi siku hadi siku. So si mwingine bwana, anamzungumzia Mange Kimambi ambaye huyu bwana amekuwa ni mhabarishaji mkubwa sana wa vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen kutoka kwa wasanii, maisha yao yale ambayo yanafanyika background, basi amekuwa akitoa details sana sana kuhusiana na maisha yao, lakini pia amekuwa akifumbua baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika sirini na kuvileta public ambavyo vinakuwa vinafanywa na macelebrities wakubwa, na hivi bwana ndivyo ambavyo vimekuwa vikimfanya pia aendelee kuwa anasikika mara kwa mara, kwa sababu watu wanakuwa wanamfuatilia kupitia social media platform zake, lakini pia kupitia app yake ambayo ameitengeneza, mpaka huko sasa ndiko ambako anatengeneza maokoto mengi sana kupitia tekniki yake hii ambayo ameitengeneza. So watu wakati wanaendelea kutaka kujua vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea, basi Mange Kimambi amekuwa ameact kama mtu ambaye ni bridge wa kuwafikishia vitu ambavyo viko sirini, yeye anavipata lakini anavifikisha huku public, then watu waka understand kwamba nini ambacho kimeweza kutokea. So kwa siku ya jana bwana, imeweza kutokea ugomvi mkubwa sana baina yake yeye na Zari the Boss Lady ambaye ni celebrity mkubwa sana kutoka nchini South Africa, lakini pia hata hapa Tanzania amekuwa na fan base kubwa sana ambayo inakuwa inamfuatilia. That's why hata matangazo mengi amekuwa akiyapata kutoka hapa Tanzania na akiya brand kwa lugha ya Kiswahili. Tunaweza kuona kama pads na vitu kama hivyo. So ugomvi mkubwa umeweza kuibuka baada ya Mange Kimambi kuweza kuvumbua vitu vingi sana na kutoboa siri nyingi sana ambazo Zari the Boss Lady amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu, na ni moja kati ya kitu ambacho of course Zari amekuwa hakubali na hapendi kwa asilimia kubwa sana, na ameweza kulalamika sana haswa kupitia ukurasa wake wa Snapchat, upande wa Snapchat kule, akilalamika sana kwamba yeye alikuwa ni mtu fulani ambaye vitu hivi aliweza kuviacha before kuingia Ramadhani, kwa sababu aliamini kwamba akiingia Ramadhani anataka atoke kuwa mtu mwingine zaidi. That's why alivyoingia Ramadhani na alivyotoka tumeona mtu fulani ambaye alikuwa silent sana, lakini Mange Kimambi ameweza kumchokoza kwa kiasi kikubwa na kumfanya yeye aweze kujifeel namna fulani ambayo ni ya kiutofauti zaidi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao unakuwa una upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, ni vita kali sana ambayo imeweza kutokea hapa katikati siku ya jana, kwa sababu watu wengi wanajua shughuli za Mange Kimambi. Ni mtu ambaye huwa hapoi na akiamua basi kuweka vitu basi anavibwaga vitu kisawasawa, yani anafanya kwamba unajulikana in and out, kila mmoja anakujua kuanzia A mpaka Z jinsi ambavyo ulivyo, na ameweza pia kufanya media nyingi sana hasa za kipande cha South Africa kuweza kumuona Zari katika side ambayo ni nyingine, na ni side ambayo of course si nzuri hata kidogo, na imemchafua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vitu ambavyo ameweza kuvireveal, basi hata mpenzi wake tu wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib ameweza kushangazwa na kufeel kwamba sasa kama ni kweli hivi vitu, basi yeye mwenyewe anaona hana maana ya kuendelea kukaa pale, hana maana ya kuendelea kusisi pale, kwa sababu of course anazidi kuchafuliwa na yeye mwenyewe anazidi kuonekana ni mtu ambaye hayuko sawa kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na hichi kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukivumbua na kimekuwa na attention kubwa sana kwa upande wa hapa Tanzania pia, lakini pia kwa South Africa pale kimeweza kuwaka sana, na pia kumfanya pia Zari the Boss Lady kuweza kufeel like kuja Tanzania sasa inawezekana ikawa ndo trip yake ya mwisho hii Alivyokuja kubrandi masuala yake ya pads, kwa sababu anaona kwamba kitua tu airport basi anaweza akawa ni kituko kwa watu wengi sana ambao wako hapa Tanzania, kutokana na CV yake ilivyochafuliwa, kutokana na watu wengi walivyoanza kumchukulia kwamba ni mtu fulani ambaye kiukweli ameweza kuharibika kwa kiasi kikubwa sana, na pia kutokana na umri wake ambao yuko nao, hiyo pia inaweza ni reason kubwa sana ya yeye kuweza kujifeel kwamba ni inferior sasa kuja hapa Tanzania, kutokana na vitu ambavyo amevisema Mange Kimambi, kiukweli vimeweza kuvunja moyo na kusagasaga au kuupondaponda ule moyo wa Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, Mange Kimambi ameweza kumchana sana Zari the Boss Lady kwamba ni moja kati ya wanawake of course ambao wana umri mkubwa sana na ni celebrity ambao wana umri mkubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, lakini wamekuwa wakitembea na vijana wenye umri mdogo sana, na hii ikionyesha kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitumia mabavu yake ya nguvu ya fedha kuweza kuwarubuni na kuwalaghai vijana wadogo ili waweze kuja tu kumridhisha katika upande wa tendo, na hichi ni kitu ambacho of course kwa Zari the Boss Lady ameweza kukipokea vibaya zaidi, kwa sababu ni engo ambayo huwa hapendi kabisa kuweza kuzungumziwa kwa namna moja au nyingine, na huwa anachukia sana pindi ambapo anakuwa anaona mtu anakuwa anamzungumzia katika engo hii, kwa sababu anaamini kwamba mapenzi bwana hayana limitation ya umri. Unaweza kujikuta mtu ana miaka 20 lakini akampenda mtu mwenye miaka 25, na kama wakaendana katika protocols na strategies zao, basi wanaweza akavuka na kwenda sehemu ambayo inaweza ikawa ya mbali zaidi, si unajua vitu kama hivyo, na wakafikia yale malengo yao, naweza kaishi. Na ndio strategy ambayo kwa Zari ameweza kuitransform, lakini watu wengi wamekuwa wakimwangalia Zari katika side nyingine, wakiona kwamba ni mtu ambaye ameshajizoesha hivyo kwamba hataki kuwa na mwanaume ambaye amemzidi umri, yeye anataka mwanaume ambaye yuko chini yake ili aweze kumcontrol na kuweza kumwendesha. Na moja kati ya sababu ambayo iliweza kufanya pia wakaweza kugombana na Diamond Platnumz basi ni hiyo kwamba anataka amcontrol sehemu zote, yani akucontrol kuanzia financial, akucontrol self ile determination mwenyewe kuweza kuongea na vitu kama hivyo, kwa sababu unakuwa ni kiwango chako cha fedha pia kinakuwa kidogo, ikawa ni ngumu hata kumcontrol Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz hivi sasa kashajipata na pesa nyingi, so inakuwa ni ngumu zaidi kuweza kumcontrol kwa sababu yeye mwenyewe akiangalia bank account yake anakuwa inasoma kiasi kikubwa, anakuwa anaona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikamzuia yeye, so hata wewe pia anakuwa anakupa limitation fulani hivi, na mwisho wa siku ugomvi unakuwa unatokea. Na Mange Kimambi hili bwana ameweza kulilipua kama ni bomu kwenda kwa dedication kwa Zari the Boss Lady, na of course limeweza kumfanya pia Zari the Boss Lady bwana kuweza kujifeel kama vile amekuwa ni mdogo sana, na anaona kama Tanzania hivi ni sehemu ambayo inawaka moto hivi kwamba kuja ataungua sana, na watu wengi pia wa Tanzania wameweza kumshangaa sana Zari the Boss Lady kwa hichi ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu ni kitu ambacho of course hajaweza kukirecognize na watu wengi hawajaweza kukiappreciate kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.